So guys, in the world of football kuna kitu inafanyika ambayo ningependa tudiscuss hapa kwa Express, kwa sababu sisi sasa huwaga tuna dive deep into such things.
Yes. Yes. Beyond sport.
There is a significant petition that has been filed against Congo DRC.
Against Congo DRC. Congo DRC is one of the teams that are impressing me this season.
Kumbuka that yes, they are one of the teams ambao kwa intercontinental playoffs zile zitakuwa kule Mexico March. Wakamba kwamba hao wako one of the seeded teams, so kuna teams zitacheza semifinal, alafu mwenye atashinda hiyo semifinal atacheza na Congo. Sawa. So there are six teams at the intercontinental.
Diamond, you haven't explained hizi playoffs zinachezwa ndio waende wapi.
Ndio World Cup.
Congo haiendi.
Si ndio wanacheza intercontinental play, naisema pole pole, walitoa Nigeria katika African playoffs.
Walitoa Niger. That did not guarantee them a place in the World Cup.
No, they are representing the continent now. In the intercontinental
Playoff
Playoff.
that has six teams.
final.
Sawa. So representing six continents,
Continent.
Continent.
meaning there are two teams that will qualify from that playoff. The intercontinental. Out of the six, four will drop off and two will qualify for the World Cup.
Yes.
Congo DRC is seeded, plus one other team, which is not the topic we're talking about right now. So Congo will wait for a playoff that will be played, a semi-final playoff of two teams from different continents. Then the one who wins that semi-final will play Congo in the final.
Yes.
So Congo is already in the final.
So Congo already kwa finali.
Yes, they're playing just one match.
Yeah.
One game to the World Cup.
Oh, that's nice.
And as they prepare for that one, hey, we sema tu that's nice na mambo inaharibika.
Na nyinyi we and these others ni timu gani ngapi zimebaki?
No.
Sasa unataka, do you know that is not the
Wale wanacheza ndio mshindi akutana.
okay, you want us to concentrate on things that are not important.
No, that is very important because ndio tujue hawa wengine wamebaki ni watatu
When I want to tell you a very important thing.
Ehe.
ama ni watano.
Hebu Brayo, Google hapo six teams that have qualified for the intercontinental.
Bas ungeniambiaje wale wanacheza ni watano, ule anashinda acheze na Congo?
Hapana.
Ehe.
Hapana.
Hata sijaongea hivyo, Daddy P. Wewe unisikizi, unataka kusema vitu vile unataka.
Hapana, mi naangalia hapa meseji yangu na mi nasoma vile, yani nauliza vile unaulizwa. Diamond, I'm doing so many things together.
At the same time, nikupeleke polepole.
Yes. Ambia Daya tuambie hiyo kwani inachezwaje ndio Congo wafike.
Sikiza, timu ni sita ambazo zimequalify kwa intercontinental playoffs. I wish Brayo could have reached them by now.
Seeded ni DR Congo na Iraq.
Nimesema Iraq. Sasa umejua hiyo ya pili.
Okay.
Haya, ngoja.
Eh?
Mpeleke polepole.
Tuko sawa hapo?
Alikuwa anataka kujua timu mbili zile ziko seeded.
Seeded.
Congo ni mmoja wao.
Na
Okay.
Somebody just sent such a message on WhatsApp.
Iko sawa. Nataka pia ni Christmas.
ako kwa Fizmas, ako kwa Fizmas.
But you don't do that.
Wacha ajibambe, ni Fizmas.
Ah, ni Christmas. Ni nini? Wewe mbona una pressure wakati ya Christmas?
Leo tukosane na watu.
Ah, tuwezi kosana na msikizaji.
Hatuwezi.
Au tukosanishi?
Wewe ngoja niangalie kwanza jina yake.
Maybe alikuwa anaomba request. Akashindwa hii ngoma inaitangwa aje.
Akaituma hivyo.
Ako like hamwezi kosa Shazam. Tafuteni nisikize.
I just found you crazy, Dennis.
Sasa ndio huyo sasa. Si unaona?
Tunaona.
Apeleke pole pole.
Peleke.
Crowd iko poa sana pale.
Mbona nani anavaa na Louis huyu hapo hapa down. Anyway, so nasikia Daddy P.
Sawa. So umesikia timu nchi mbili ambazo ziko seeded katika intercontinental playoffs ni the champions of Asia, or the qualifiers from Asia who are
Yes.
Iraq.
Iraq, and the qualifiers from Africa who are DR Congo.
DR Congo.
Haya.
Kwanza imeandikwa final 1 na final 2.
Final. Hiyo ni final.
Hiyo ni final.
Haya, twende twende kwa unseeded semi-finalist Jamaica, Bolivia, Suriname, New Caledonia.
Unseeded kuna Jamaica, kuna Bolivia, kuna Suriname na kuna New Caledonia. Yes.
Yao.
So hawa ndio watamenyana.
Kumbuka Jamaica,
Jamaica, New Caledonia,
New Caledonia.
Suriname
Suriname
Suriname.
na Bolivia.
na Bolivia. So hao ndio watamenyana. Out of them
Hebu rudi hizo jina ya kwanza ndio nimpeleke polepole. Sema ya kwanza CONCACAF.
Jamaica, Bolivia,
Bolivia.
The CONMEBOL, South America.
Suriname,
Sorry, CONCACAF.
Suriname.
CONCACAF, New Caledonia,
Hao wako huko Oceania.
Oceania.
Oceanic hizo nini. So hao ndo wakimenyana, one of them atakutana na DR Congo na mwingine atakutana na Iraq.
Yes. Iraq.
So that ndo the final two waingie World Cup.
Waende World Cup.
Understood.
Yes.
Sasa nafikiri Crazy sasa utanielewa sasa sasa tuendelee.
Mambo iko sawa.
Sawa.
Sasa tuendelee na vile ulikuwa unasema.
Sasa as that is going on and Brayo is very happy that Congo wanajiprepare nini, namwambia hakuna preparation sasa, hapa ni mashtaka.
Yeah. Ienda kumana.
Petition has been filed against DR Congo which may lead to their disqualification from international playoffs, giving Nigeria the chance to compete in the 2026 World Cup playoffs in Mexico next year.
Sasa mimi ndio nipeleke na mtara. Nani
Nigeria imetoka wapi?
ameleta hiyo petition?
Sasa nisome sasa.
Ehe.
New reports say that the Nigerian Football Federation, NFF, yes, na Congo walipigwa kamoja tu.
Nigeria ambao walichujwa. Ehe.
has filed a complaint.
I have seen the motive already. Na tuendelee.
Sasa sitasoma hii kitu. Filed by the Nigerian Football Federation filed a complaint with FIFA against DR Congo using several ineligible players, about six of them to be precise, during the Morocco 2026 World Cup playoffs. Unakumbuka zilichezwa pale Morocco? Nigeria wakapigwa na Congo moja. They could be kicked out of international playoffs by FIFA before March, when the playoffs are set to happen. Up to six players from DR Congo changed their nationality to play for the team, but did not follow the right steps.
What steps anyway?
They needed to give up their old citizenship first because the DR Congo does not allow dual citizenship. Most of the players who played in the playoffs are over 21 years and therefore, unasikia, and still have passports from other countries, making them ineligible to play for DR Congo. FIFA has made it clear that just having a passport is not enough to be eligible to play. Tunaendelea.
Tunaendelea.
We've learned that FIFA has already started looking into this issue, including claims that one player may have falsified documents. This player had turned down the chance to play in the last AFCON tournament. If they are found guilty, if it is likely they will be banned from international football for a while, starting with the upcoming continental playoff in Mexico next year, and Nigeria, the team they defeated in the final, could take their place.
And Nigeria launched the complaint.
Yes, the Nigerian Football Federation filed a complaint with FIFA against DR Congo for using several ineligible Yes.
Do you know what I'm seeing? Ukiachana na mrembo, eh? Anakuja kwa mtandao kusema ako kadogo wewe, kaka. That is what is happening here.
Yes.
Bitterness.
Mlituchuja. Bitter losers.
Because why are they still digging into Congo as a team? How many months? Almost 2 months later.
No, Ngoja, musikasirike na nchi kwa sababu ya kutafuta kufata sheria.
Diamond, before you end. No.
Sikatai.
Kufata sheria ikuagi kukosa sheria ama hiyo ndio
Hatukatai.
Let me give you the sheria.
unajua life Ngoja jamaa, life iko na rules and regulations. Na kila mwanaspoti anajua kila spoti anacheza ndani iko na rules and regulations. Everybody knows.
Diamond, let me tell you one thing.
Yes. Si hivi hivi ndio South Ngoja.
Let me teach you what sheria says.
Ni teach kabla baada nishakwambia hii kitu. Si hivi hivi ndio South Africa walidokiwa points hapa juzi tu tukiwa pamoja.
Yes, I remember.
Point 3 Kwa sababu ya kuchezesha
Yes.
Ineligible players.
Ineligible player.
In the name of Teboho Mokoena, who was suspended, and despite the suspension because of accumulated yellow cards, he still played in a match and they lost.
They still played.
They were docked 3 points because of that. Ya kuvunja sheria, ikabidi wang'ang'ane kuqualify hiyo World Cup, si ndio?
Yes.
Point zikatwa tatu, wakarudi 14 points, unakumbuka? Benin na Nigeria Nigeria.
Hii Nigeria.
Kila mahali kuna ngori tu wako ndani.
This is juju in play, nakwambia.
Sio hiyo story si ilikuwa Nigeria ilikuwa ndani.
These are Nigeria cry babies bana.
Kwa hiyo group.
Sababu saa kila
Listen here, Diamond.
Yes.
Umeniambia kuhusu sheria.
Yes.
Let me tell you sheria. From boxing to rugby to football.
Mimi nakwambia siku ile Nigeria siku ile South Africa walikatwa point 3, ungeona ile sherehe ilikuwa Abuja. Na bado South Africa walishinda game zao wakaqualify.
Now listen to me.
Now they are back to that.
There's nothing like sheria here, Diamond.
Yes.
These are just bitter losers. You know what sheria is? Sheria is not ungoje tupige alafu baadaye uanze kulia kusema ati nani Sheria is, that is why there are even rules in boxing. When you are going to meet your opponent, know him.
Kwa hivyo angekuwa shacheza under protest.
Yeah.
Diamond, huwezi kuja hapa na 85 kg kupigana bantam.
Alafu mimi niende ni complain.
After umepigwa.
Ati nimepigwa na heavyweight. Sawa?
What were you expecting?
Umekuja kwa weight ya super heavy, sawa, na uko flyweight.
Lakini sasa si ni Super Eagles.
Eh? Sasa Wakuwe super losers.
They can't fly. They can't.
Because I understand one thing.
Yes.
When you're coming to meet an opponent, please know him.
Tena wajua, ndio maana wanasema kuna wachezaji sita.
Bas, angewajua angecheza, alikuwa hawajui. Ameanza kuchunguza baada amefungwa. Unanielewa?
Kwa hivyo haki isitafutwe.
Haki ingetafutwa kabla ya mechi. Firimbi ilipopigwa prrrr, ilimaanisha kutoka FIFA mpaka mwisho wa dunia hiyo game ni halali.
Haki Kila mtu amekubali. Yes.
Ile kitu mimi nashangaza.
Ama Brayo, am I mixing my words?
Ni kweli? No.
Hapana, kitu inanishangaza ni kwamba hapa kunasemekana DR Congo hawakubali dual citizenship. Lakini hiyo story inasemwa na nani? Na Federation ya Nigeria.
Okay, Federation ya Nigeria Ilikuwa imeenda Christmas wakati game ilikuwa inaanza. Si walikuwa tu.
Yeah, they ought to have known this before.
So they should have known these players are playing against our players.
Yes.
Are these players Congolese?
Yes.
Yeah.
Are they eligible?
No, but skiza, skiza, skiza.
Do they have dual citizenship? Are they No, Diamond.
Those guys were not ineligible because they walked into a beach, they provided the necessary documents, they talked to, they went to
And what is the bone of
Yeah.
they represented their country,
contention now?
Yeah.
wakaimba mpaka national anthem pale, mechi ikachezwa, meaning they have passports for that country, and that is why that country did not stop them from playing for them.
Bas. Yeah.
And now what is the problem?
The problem is the Nigerian Football Federation claims Congo does not accept dual citizenship. So these people have not denounced their previous citizenship.
So
So they are not Congolese.
let me tell you one thing. So Nigerian Football Federation knows Congo more than it knows Nigeria.
So if they're not Congolese, why do they have any passports?
The country of Congo does not accept
Why do they have
Yes, but
dual citizenship.
passports?
is the country complaining?
Yeah.
And these people who are playing for this Congolese team, all the players, most of those players who played in the playoff are above 21, meaning walishatoka zile manchi walikuwa unajua kama wewe ulikuwa, tuseme ulikuwa hawa Wakongolese, unajua mwingine Mbelgiki, mwingine Mfaransa. Sasa wewe ulikuwa Mbelgiki, si ndio? Alafu hujaichezea Belgium senior team,
Yes.
Uh-huh.
lakini ulichezea kwa junior ranks.
Uh-huh.
Sawa?
You're still eligible.
So you can play for Belgium
Yes.
Uh-huh.
senior.
Yeah.
Alafu wewe unachukua your parental citizenship, ile ya wazazi, ile heritage.
Yes.
Mimi ni Mkongomani.
Yeah.
So I want to play for Congo. Sahi,
Uh-huh.
Yes.
and I'm above 21. So you have a right.
Na Belgique inakubali tu, inakubali hiyo maneno.
Belgique hana shida. Sasa wewe ni Mkongolese, si wewe rudi kwa roots zako.
Yes. Uh-huh.
Now even now
The countries that are the original countries of these players no country has complained.
Nigerian Football Federation now sounds even more ridiculous. Because this guy was originally Belgic
Yeah.
Or French.
Or French.
or French,
Or German.
Yeah.
whichever.
Whatever.
Yeah.
And those countries allow dual citizenship.
Mm-hmm.
Yes.
And now that he's not playing for those countries,
As a senior.
As a senior.
He might have played for them as a junior.
Yeah.
no problem.
Yeah.
Now he comes on as a grown man and
Yeah.
Yes, and plays for his country.
picks
His father country, yeah.
And picks Congo over there, the other team, yeah.
Yeah.
excuse, eh?
Uh-huh.
Somebody look for the chairman of that federation. Piga yenye unyo tatu.
Wewe mpaka unaniambia.
Huyo wa Nigeria by the akona kasoro.
Yes.
In fact,
Sindio?
No, these people are ineligible. Yeah, according to the Nigerian Football Federation. And that's why they have lodged a protest with FIFA.
Yes.
And there is a chance FIFA might follow up this thing.
Hakuna chance hapo.
Not unless eh?
Mm.
FIFA ameoa Nigeria.
Yes.
Eh?
Eh.
Mimi niko na nini? Niko na theory.
Otherwise there are no loopholes for any change.
Hebu tupatie sio. Acha tumsikie Brayo.
I have a theory mimi. You see, FIFA even looked at the upcoming AFCON, wakaona hii yenye inakuja hii December, si ndio next week ati nini, si tunaingia in the next 5 days.
Brayo. Hii tunaingia next week. Next week, eh.
Ulisema tickets gani ziko sold out sai? Ulisema the Nigeria versus something, Ghana
Nigeria versus Tunisia.
Nigeria, Cote d'Ivoire.
No.
or Cote d'Ivoire, huh?
Nigeria versus Tunisia bwana.
Tunisia, it was a North African. Yes.
Uh-huh. Sold out tickets.
Si tumeongea jana.
So already na ndio tukaanza kufanya ile joke ya Nigerians are all over. Tukisema story ya 300 million.
Sasa tena hata nilikuwa na pesa. I can pay you. Yes.
Hii pesa ipotee.
Mimi I have naira bwana.
Akona naira.
Diamond has 500 naira.
500 naira. I can give you.
Do you know Diamond, that is 43 shillings?
Yes. We ni nini wewe? Nonsense. Achana na pesa yangu. Yes.
So now after ameona nini tickets zishaanza kuenda na the event bado haijaanza, so wako like, wait a minute, have we missed on a jackpot by not allowing Nigeria into World Cup?
Yeah, so sold out. The World Cup.
So lazima tu fix my story hapa, because you remember even the previous World Cup watu walikuwa wanabuy ma jerseys za Nigeria just to look itangwaje fancy, because remember they had the one of the best looking jerseys, right?
Beautiful jerseys, eh? Yeah.
So right wako like ni kama kuna kakitu katakosa, kuna kakitu tu kata miss, kuna ka flavor kata miss kwa hii World Cup. So they are looking for every corner, loophole ni nini kidogo kidogo utasikia hawakuwa wamenyoa vizuri vile inahitajika, dreadlocks ni kiasi kwa nywele,
Loopholes.
Yes.
they look for anything ndio Nigeria ingie.
Hatu walienda kuruka kona, eh? Wakaona aya ya makwapa Osimhen iko na nywele mingi.
By
Now, there's a guy wait first.
So guys, what do you make of this? What?
It's a
Yeah.
Diamond.
joke. That's what I'll say.
There's a guy from Kasarani is calling himself Scott.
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 Scott from Kasarani.
Asemaje?
Asema, hi Sport Express. Scott here from Kasarani.
Ndio.
The Nigeria Football Federation knew all along that these DRC players had dual citizenship. But they still played.
Yeah.
Their plan was if they lose, they raise the issue with FIFA If Nigeria lost to the DRC, this has always been their plan B.
Yeah. Sia. Sikia.
Yani kufuzu tutafuzu.
Yes.
Sina kwambia Scott iko Kasarani, anakubaliana na mimi.
Scott amesoma kwa bahasha.
Tukupige tutafuzu, utupige bado tutafuzu.
Sasa
Upende usipende tunafuzu.
Walianza umandonga.
Ukikataa.
Na unapigwa, utake unapigwa.
Ukikubali.
This is what Nigeria is going to do.
Sawa, wanasema utupige.
Now I want to see the legitimacy of the FIFA office.
Yes.
Let us see if they turn things around.
Arsene Wenger, please, usikubali kitu hapo.
Arsene Wenger is also a bitter loser.
Unajua saa ingine nikiambiaga hapa hawa ni Super Eagles, mnaona kama na joke.
Ako FIFA.
Sasa acha nirudie leo kwa hii show. Hawa ni Super Eagles.
Wataenda World Cup.
Hawa watu wako na numbers.
So wataenda.
Unajua dunia hii is about numbers. The world is about numbers.
Yes.
Mtu asikudanganye kitu. It's all about numbers, man.
Yeah, like
Na we always bias towards the people with
numbers.
Ofisi ya FIFA inakaa hapo saizi kwa ile executive committee pale, watakaa sema, "Mazee jamaa, hii kitu tukipush hivi namna hiyo kutakuwa na 200 million Nigerians wako interested kuona hii World Cup jo."
Mnaona aje?
200 million people is not a small number, bana.
So nowadays it's about numbers, not about
Yes.
It's about the TV rights. If you look at it commercially.
So, If I'm very immoral and I have numbers, I'm the best guy in the world.
Sasa hii ndio dunia.
Let me tell you.
It's a bitter, bitter, brutal world.
Kirumba.
So you mean to tell me Nigeria wenda World Cup?
There's a big chance.
Hata mi nimeanza kuside na nani na kusima because I'm trying to look at it commercially. Wakiuza TV rights, if they're
Ningekuita ile
Mimi najua you are a very bright man and you are proving me right.
selling it to Nigeria. No, No, if they are selling the TV rights to Nigeria,
No, if I wasn't on radio, I would have called you another name.
And I would call you another one.
Na asikustue na asikuogopeshe. Wewe ongea bana.
Tutishwe sisi. Tunaongea.
Make your point seen.
Unasikia?
Make your point known,
Listen to this point.
Don't become a shower.
Unasikia?
Stick to one man.
I'm not. Hey, huko ndo amekuwa nini?
Jamaa, Brayo usitishwe.
Hizi tishwi, sikia.
We put your point across.
The right thing is DRC are right, Nigeria bitter losers.
FIFA.
Don't give me these numbers nonsense.
Aya, speaking of rights, let's talk about rights now.
It's not even about DRC being right or wrong. DRC wao walicheza game wakashinda.
Yes.
Hii ni story ya petition.
Optics. Hapo naangalia.
Na petition, it is suspicious in all ways. This has always been their plan B.
Hii ni complaint imepelekwa kwa FIFA bwana, kuhusu watu ambao wanachezea taifa mbili.
Hii ni complaint imelojiwa and,
Na haifai.
Haifai.
Yes.
Yes.
Na ikipatikana haki ya kweli kwamba hao watu wako na taifa mbili na haifai, wabaniwe.
Wabaniwe. Kwanza Nicolette na hiyo timu yake ya DR Congo.
Kwanza nje.
Wa focus na AFCON.
And these people, if they were really truly Congolese, why did they not play for their country during all these other tournaments that have been there? Saa hii ndio wanajua hao ni Wakongomani.
Yeah. Where are they?
Diamond.
Yes.
Wacha nikwambie.
Congo has always been a country ever since I was born.
Your child was your child.
Yes.
Yes.
And he's my child.
Lakini sasa wafanya kazi kwa Muhindi, aombi pizza. Siku ile umekuja tu uko Sport FM, daddy pizza. Sasa yako anajuaga pizza iko. Alikuwa anajua daddy hawezi.
Oh.
Lakini sasa ni anajua.
Daddy anaweza.
Sasa walingoja hii ni World Cup tunaenda bana. Hii ni World Cup. Hii ni World Cup bana. Hey. I might have missed.
Ndio wakakumbuka hao ni Wakongomani.
Yes. They are just being human.
Ujiona kila mtu ana change towards the AFCON nini, watu wanataka kuchezea Morocco.
Hata wewe si umechange hapa, ulikuwa msema kweli ukakuwa ashau.
Wanasema ngati only a fool ndio hawezi change mind.
It does not change his mind.